Heri mwenye moyo safi, maana atamuona Mungu.
The word today is blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Mwenye moyo safi atamuona Mungu.
Anyone with a clean heart, they shall see God.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa moyo safi atamuona Mungu.
Anyone with a pure heart, they shall see God.
Kwa hivyo Wakristo tunastahili kuwa na moyo safi.
So Christians, we need to have a pure heart.
Mtu mwenye moyo safi atamuona Mungu.
A person with a pure heart will see God.
Kwa hivyo inaonekana yule ana moyo safi anaweza kukosa kumuona Mungu.
It means that those who don't have a pure heart might not see God.
Hapa ni Yesu mwenyewe alinena,
This is Jesus himself speaking.
akanena kuhusu heri mwenye moyo safi, huyu atamuona Mungu.
He said, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kanisa, tunastahili kuishi na moyo safi,
So church, we need to live in a clean heart,
kutembea na moyo safi.
to walk with a clean heart.
Mkristo yule ataenda mbinguni na amuone Kristo, lazima awe na moyo safi.
Any Christian who desires to go to heaven and see Jesus must have a pure heart.
Tuende katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu
Let's turn to the book of Matthew,
mlango wa 5 mstari wa 3.
chapter 5, verse 3.
Hii ni mahubiri ya Yesu akiwa alipanda juu ya mlima wa Mzeituni
These are the Beatitudes of Jesus when he was on the mountain.
na akaketi chini pale mlimani,
When he was seated on the mountain,
akanena mistari 48.
he spoke 49 verses.
Kwa hivyo mahubiri ya Yesu ni mahubiri makubwa alihubiri hapo.
So the Beatitudes of Jesus are so great that he spoke.
Na ukiangalia hapo Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 5 mstari wa 3 naenda kusoma.
When you read the book of Matthew 5 verse 3, I will read.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ama ufalme wa mbinguni ni wao.
Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Verse 4. Blessed are those who mourn, for they will be comforted.
Mstari wa 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Verse 5. Blessed are the meek, for they will inherit the earth.
Namba 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Mstari wa sita. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled.
Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Verse 7. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy.
Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Verse 8. Blessed are the pure in heart, for they will see God.
Namba 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Verse 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called sons of God.
Mstari wa 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Verse 10. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven.
Mstari wa 11, heri nyinyi watakapo wasulumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu.
Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me.
12.
12.
Furahini na shangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndio waliowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Rejoice and be glad, verse 12, because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted the prophets who were before you.
Hao yote ndio Yesu alinena.
All these are the blessings that Jesus spoke.
Wale wamebarikiwa wanaenda na hiyo maandiko.
Those who are blessed, they walk in these scriptures.
Hiyo ni maandiko ya watu wale watafika mbinguni.
These are scriptures for those who will enter heaven.
Ukiangalia namba 3 anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Verse 3 says, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Ukiangalia pale namba 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Verse 6 says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled.
Kuna watu wana njaa na kiu
There are some people who have hunger and thirst.
watashibishwa.
They will be filled.
Wale mmekuja mna njaa na kiu ya neno la Mungu,
Those who came have got hunger and thirsty for the word of God, and the Lord will fill you.
na Mungu atawashibisha. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Kwa hivyo wenye rehema watapata rehema.
So the merciful shall obtain mercy.
Wale uliwaonea rehema wote, wewe utapokea rehema.
For the people that you shown mercy, you will also reap mercy.
Kuna watu wengi uliwarehemu, naye Mungu atakurehemu.
There are so many people that you shown mercy, you will also obtain mercy.
Uliangalia mtoto maskini ukamsaidia, hiyo ni rehema, utapata rehema.
You look at a poor kid, you greeted them, you will obtain mercy.
Uliona mtu akiwa hana chakula na ukamsaidia, hiyo ni rehema, utapata rehema.
You saw somebody who has got no food, you gave them food, you will obtain mercy.
Uliona mtu akiwa hana mavazi ya kuvaa ukamwona na ukamnunulia nguo, hiyo ni rehema, na wewe utapata rehema.
You saw somebody without clothes, you clothed them with the clothes. That is mercy, and you obtain mercy.
Ukamwona mtoto wa yatima ukamsaidia, hiyo ni rehema, utapokea rehema.
You saw an orphan and you helped the orphan, you will receive mercy.
Ukiangalia namba 8 inasema
Verse 8, the Bible says,
heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Kanisa mahali tumefikia, tunastahili kuishi na roho ama moyo safi.
Church, we have come to a point whereby we need to live with a clean heart,
Moyo safi,
a pure heart.
tutamuona Mungu.
We will see God.
Hata ukiomba utamuona Mungu.
Even if you pray, you will see God.
Wale mnaomba na mna moyo safi, Mungu anawajibu maombi yenu.
Those who pray and you have a pure heart, you will see God.
Wale mnaimba na unaimba ukiwa ndani ya moyo safi, unashukisha uwepo.
Those who sing and they sing in a pure heart, you bring the presence.
Mwenye roho safi atamuona Mungu.
A person with a pure heart will see God.
Kuna mtu mmoja anaitwa Enoko.
There is a man by the name Enoch.
Enoko alikuwa na moyo safi.
Enoch and a pure heart.
Enoko alitembea pamoja na Mungu.
Enoch walked together with God.
Enoko akatembea pamoja na Mungu.
And Enoch walked with God.
Akatembea pamoja na Mungu.
The man walked with God.
Kutoka Adamu ni kizazi cha 7.
From Adam, he is in the seventh generation.
Enoko akatembea pamoja na Mungu.
And Enoch walked together with God.
Enoko akahamishwa,
And Enoch was shifted to heaven.
akapelekwa mbinguni, akabadilishwa mwili.
Then he was transferred.
Saa hii tunanena Enoko ako mbinguni.
Today Enoch is in heaven.
Enoko alienda pamoja na Mungu.
Enoch walked with God.
Enoko akampendeza Mungu.
Enoch Go to heaven.
Enoko hakuonja kifo
Enoch never tasted death.
kwa sababu alimpendeza Mungu,
Only because he pleased God, he was shifted.
akahamishwa. Hata wewe ukipenda Mungu, ikiwa kweli unapenda Mungu, siku moja na dakika moja utahamishwa upelekwe mbinguni.
When you love God, if really you love God, one day in 1 minute, you will be shifted to heaven.
Haleluya! Kwa hivyo hiyo itatendeka kwa mtu
Hallelujah. So that is what will happen to a person who has a pure heart.
mwenye moyo safi. Watu wengi wanakupeleka jehanamu.
So many people will take you to hell.
Anasema ikiwa wewe uliiba utafika mbinguni.
He said, if you stole, you'll never get to heaven.
Ukiwa uliiba na ukaokoka
If you ever stole and you got born again, you will get to heaven.
utafika mbinguni, kwa sababu damu ya Yesu
Because the blood of Jesus, it washes away.
inaosha. Kuna mtu anaitwa malaya, uliitwa malaya
There is a man by the name a person who is an harlot.
na leo umeokoka, utaenda mbinguni.
But today you are born again. You will go to heaven.
Watu wanasema umezalia kwenu,
People say, you have given birth in your home and you have been prayed for repentance.
umeombewa toba. Yesu akirudi, kwa sababu una moyo safi, utaenda mbinguni.
When Jesus comes again, because you have a pure heart, you will go to heaven.
Watu wa anja, watu wengi wanakuzuia,
Many people are blocking you.
wanakubandika maneno,
They are shifting ones unto you.
wanabeba dhambi za zamani,
They are carrying the sins of all.
na wewe uliondoka huko,
But you came out of that place.
Yesu akakuosha na ukawa na roho safi,
Jesus washed you. And you have a pure heart.
utafika mbinguni.
You will get to heaven.
Utamwona Yesu, utamuona Yesu, tutaimba wimbo mpya, tutaimba pamoja na Kristo
You will see Jesus. You will see Jesus. You will sing us your song. We will sing together with Christ.
pale mbinguni, tutaimba na Kristo,
In heaven we shall sing with Christ.
kwa sababu maandiko yanasema tutaimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo,
The Bible says we will sing the song of Moses and of the Lamb.
na ule wimbo hatutafundishwa na mtu,
And no man will teach us this song.
tutaimba wimbo mpya
We will sing a new song.
na tumuone Yesu.
We will see Jesus.
Vile Yohana Mwendwa anasema, nikaona kiti cheupe mbinguni,
The way John the Beloved said that I saw a white throne.
na yule aliketi juu ya hiyo kiti ni mwana-kondoo wa Mungu.
Whoever seated on that throne was the Lamb of God.
Kwa hivyo Yesu ana kiti cheupe mbinguni,
So Jesus has a white throne.
akaona wakubwa kwa wadogo
Then he saw men and women, little and bigger, entering the city.
wakiingia ile mji, akawaita majina yao
And then he called their names,
makabila yote ya dunia,
all the tribes of the world.
na akafungua milango 12.
And then he opened the 12 doors.
Yerusalemu ina milango 12.
Jerusalem city has got 12 doors.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wakati nitajenga Yerusalemu, Mungu akinijalia,
When I will build Jerusalem and the Lord helps me, it will have 12 doors,
atakuwa na milango 12 kama hiyo ya mbinguni.
like the one in heaven.
Akaita makabila yote ya dunia,
Then he called all the tribes of the earth, those who have a pure heart.
wale wana roho safi wakaingia katika hiyo milango 12,
They entered into those 12 doors, telling them, enter into my kingdom that was prepared
akiwaambia ingieni katika ufalme mlitengenezewa mwanzo wa dunia kuumbwa,
during the preparation and the creation of the earth.
na wakafurahia milele na milele.
They rejoiced forever.
Malaki anasema tutarukaruka kama ndama.
Malachi said that we'll jump up and down like
Mlango wa 4 Malaki mstari wa kwanza mpaka wa 3,
chapter 4 verse 1 of Malachi.
tutarukaruka kama ndama
We will jump like young cows,
tukiwa tumebeba nguo za dhahabu zinametameta,
when carrying our golden clothes,
nguo za kumetameta,
clothes that will be glittering.
tutavalishwa nguo za kumetameta,
We will be clothed with glittering clothes.
kutakuwa na miili myeupe,
We will have new bodies.
kutakuwa na joto mbinguni,
There will be no joto in heaven.
hewa itakuwa imepimwa.
And the air will be measured.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 umalize chote,
When you read the book of Revelation 21,
ule mji hakuna kilio,
in that city there is no cry.
hakuna kusaga
That city is so good.
Ni wa kupendeza.
It is so pleasing.
Tuende na Kristo tufike yule.
Let us walk with Christ that we may enter the city.
Kanisa, tuende na Kristo tufike yule.
Church, we need to walk with Christ so that we may enter.
Tumeona wale wana kiu na njaa, yaani wana njaa na kiu ya haki watashibishwa.
We've seen that those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled.
Akasema wale watawaudhi na kuwanenea maneno mabaya
Then he said, those who insult you and speak evil and speak evil words because of Christ, rejoice and be glad,
ya uongo kwa ajili ya Kristo, furaheni na mshangilie, kwa sababu jawabu lenu ni kubwa mno.
because great is your reward in heaven.
Nashangaa wale mnanenewa, mnaudhiwa na mnakasirika.
I wonder those who are persecuted and spoken evil against.
Tunastahili kufurahia.
We need to rejoice.
Kunenewa kwa uongo, kwa kubandikwa maneno, kuna jawabu mbinguni.
When they speak evil against you, there is a reward for you.
Kwa hivyo wale wanakunenea, furaha, furaha ikae ndani yako. Ukifika mbinguni utakuwa furaha, furaha ya milele, furaha, furaha, furaha ya milele.
When they speak against you, rejoice, rejoice, rejoice forever.
Wale mnasema ati nimeudhiwa,
Those who say that they
nimenenewa,
annoy me, they speak against me.
unaenda kuuliza watu amekusengenya.
You go and ask those who backbeaten you.
Mtu mmoja alinisaidia sana,
Another person helped me so much.
ameoa dada yangu wa ango, kasini wangu ule wa kwanza.
So he has married my first cousin and the second.
Aliniambia bro, ananiita bro hata leo, ameoa kasini wangu wa kwanza,
He has married my first cousin.
anaitwa Joyce.
She's called Joyce.
Akaniambia mtu mwerevu afuati mambo ya masengenya.
She told me that a wise person will not listen to vice.
Mtu mwenye hekima na maarifa haulizi kwa nini mnanisengenya.
Any person with wisdom and understanding will never ask them, why did you backbite me?
Na nikaona nayo Biblia inasema wakimwanenea
And the Bible says that when they speak against you, rejoice, be glad.
furaheni na mshangilie, jawabu yenu ni kubwa mno.
Your reward is great in heaven.
Kwa hivyo kunenewa kwako kuna jawabu.
When they speak against you, there is a reward for you.
Wale wanasema unakula sana,
Those who say that you eat a lot, don't be anchored.
hata usikasirike. Kukula ndio uhai.
Eating is living.
Vile mumeketi hapa, tuletewe chakula na uwe wewe uongopi, hatutakula sote. Yaani vile ninakula wewe una kipimo chako tofauti.
If food is brought here, we will not eat the same measure.
Kwa hivyo usiogope hata watu wakisema unakula sana.
So don't fear even if they say you eat so much.
Watu wanasema huyu mtu anapenda kula.
They say this person likes eating.
Hata akinena hivi, kula mpaka ushibe. Biblia inasema kula ushibe unone.
Even if they say so, eat until you are filled. The Bible says eat and grow fat.
Wale hamkuli mzuri hamwezi kunona.
Those who don't eat well, you cannot grow fat.
Kula ushibe unone.
Eat, be filled, then grow fat.
Nataka mkule, sitaki kuongoza watu
Go and eat. I don't want.
hawana nguvu. Nataka watu ukitembea hivi mnaona jitu ya mtu. Ikiwa umejaa unatembea hivi
I want to see people that when you walk, you look like a cheetah.
mpaka uso umejaa unatembea hivi.
And if you are so full, you walk like you are there and here.
Hiyo ndio ninapenda hiyo.
That is what I want.
Ikiwa ni mwanaume akipita hapa unaona jitu kitumbo ni kama anazaa kesho.
If it is a man, you walk with your public opinion, like you're going to give birth.
Ni mtu ana nguvu zake.
It is a man with his own strength.
Watu wapite wakisema huyu amenona, huyu hana akili, mbona amenona sana.
Let them say that you have no brains, that is where you are so fat.
Mwambie kunona ni msaada kutoka mbinguni.
Tell them that growing fat is an help from God.
Kuna watu wanameza chakula kila wakati na ni kama mbao.
There are people that eat every day, but they are like ambao.
Kunona ni msaada.
Growing fat is an help.
Mtu anakuambia wewe ni mfupi sana,
A person will tell you you are too short.
hiyo ufupi wako ni mzuri.
Your shortness is so good.
Zakayo alipita katikati ya watu,
Zacchaeus passed through men in a very big crowd.
mkutano mkubwa, akapanda juu ya mkuyu.
Then he went on a sycamore tree.
Ikiwa alikuwa mtu mrefu, akapita katikati ya wamati mwingi, akapanda juu ya mkuyu.
If the man was tall, he will never go through the crowds. He will go on a sycamore tree.
Mtu mrefu anasaidia,
A tall man will help.
mtu mrefu anasaidia,
A tall man will help.
mtu mrefu anasaidia.
A tall man will help.
Nikimwambia chukua hii saa, anachukua.
If I tell him to pick this side, he will pick.
Angalia, na mimi nikijaribu siwezi kufika.
But me, if I try, I cannot reach.
Kwa hiyo mtu mrefu ana faida yake.
A tall man has got a lot of benefits.
Unaona faida yake?
That is where you see their benefit.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo hata wakinena urefu wako una faida yako,
Even if they criticize you and your tallness, your shortness has a benefit.
ufupi wako una faida yake. Anasema nywele yako ni kama ya kunguru.
They say that your hair is like the one of a crow.
Hiyo nywele ya kunguru ina maana yake.
The hair of a crow has got an importance.
Watu wananena kila jambo.
People speak every day.
Anasema macho yako ni kama ya tortoise.
They say that your eyes look like the ones of a tortoise.
Kwa sababu ni kadogo, anasema wewe ni kama tortoise. Ikiwa nyembamba hivi ina faida yake.
Because they tell you they are too small. The tortoise is so small that has a benefit.
Haingiliwi na mchanga. Hiyo macho ingiliwe na mchanga haraka.
When those eyes cannot be entered by soil easily.
Lakini ikiwa macho yako ni makubwa
But if your eyes are big,
kama ya sungura,
like the ones of a rabbit,
vumbi ikipita tu inaingia direct.
when dust comes, it enters.
Lakini ina maana yake kuwa na makubwa.
But there is a benefit for you to have foresight.
Kwa hivyo mtu akikunenea yoyote ina faida yake.
People say anything against you, it has a benefit.
Kila kitu kina faida yake.
Everything has a benefit.
Mungu chochote aliumba kina faida na kina uzuri wake.
Everything that God created has a benefit and has an advantage.
Kwa hivyo kutoka leo
So from today, when they speak against you, rejoice and be glad.
wakikunenea, furahia na ushangilie. Nilisikia kule kwetu zamani,
I heard that in our place,
mzee na mama walizaa watoto 12.
a man and a woman, they gave birth to 12 children.
Watu wakaanza kuwatukana wakisema wamezaa kama panya.
People began to insult them, saying that they've given birth like rat.
Lakini leo tunanena alizaa wavulana na wasichana.
But today, as we speak, he had the boys and girls in our area.
Katika area ya kwetu, huyu mzee na mama wana sifa kubwa.
That man and that woman, they have great honor.
Wale walikuwa wanasema ni kama panya, leo kuna magari, leo kuna watu wa ajabu wamezaliwa kwa nyumba.
Those who say that they gave birth like a rat, they can see vehicles in the house.
Kwa hivyo kila kitu kina faida yake.
So everything has an advantage.
Usiteswe na watu.
Never be bothered by what people say.
Ukisoma Zaburi wa 51 mstari wa 10,
When you read the book of Psalms 51:10,
maandiko yanasema,
Bible says,
niumbie moyo safi,
create in me a clean heart,
moyo uliotulia ndani yako.
a contrite spirit in you.
Daudi akasema niumbie moyo safi, moyo ulitulia ndani yako.
David said that create in me a pure heart that humbles before you.
Kwa hivyo Mungu akuumbie roho safi.
May God create a clean heart in you.
Kumbe roho, moyo unabadilishwa na Mungu, anakuumba tena, unakuwa na moyo mwingine.
So the heart is transformed by God. He creates it afresh.
Moyo wa hasira unaondoka,
Then the heart of anger is taken away.
moyo wa kupigana na watu ngumi unaondoka,
The heart of fighting men is taken away.
moyo wa kukasirika mpaka unalala chini unaondoka.
The heart of being annoyed until you sleep on the ground is taken away.
Hii siku za mwisho kuna mtu ameolewa na kuna wakati analala chini,
In these latter days, there are people married and they sleep on the ground.
utamkuta hapa na leso yake hapo chini.
You find them sleeping there with their lesos.
Hiyo maisha ni ya mtu ana roho, moyo safi hakuna ndani yake.
That life is a life belonging to a person who has no pure heart.
Hata wakati nilioa mke wangu, kuna jambo, kuna masharti nilimpatia.
When I married this wife of mine, there are instructions that I gave her.
Mimi ni mtu wa sheria, mtu wa Biblia ni wa sheria.
A man of the Bible is a man of policies.
Akiwa hakumaliza wiki nikamsomea sheria zangu.
Before she finished a week, I gave her my policies.
Sheria zangu.
My policies.
Akasema na huyu kweli, akaniangalia nikaona anasema huyu sio kama pasta.
Then she said, this one is not like a normal person.
Lakini ukienda kwa Biblia hiyo sheria ziko ndani.
But when you go into the Bible, you find those policies.
Nikamwambia hata siku moja ukilala chini,
I told her, one day if you sleep on the ground,
hata tumekosana ulale chini,
then when we have differences, then you sleep on the ground.
hiyo ninaweza kuweka X katika harusi yako.
That one might put an X in our marriage.
Kwa sababu unaona harusi imefika mahali pa kulala chini ni kama matengano.
Because a wedding that has come to a place of a person sleeping on the ground is like separation.
Tu nikamwambia nikikukuta na mwanaume mwingine ukilala naye harusi imeisha.
So I told her that if I find you with another man sleeping you, and if you find me with a woman, that is the end of it.
Na wewe ukinikuta na mwanaume mwanamke imeisha, ni sawa. Hiyo niliiweka.
That one I put it.
Na mambo mengine niliandika.
And many other things that I wrote.
Pale mwanzo sio andikie mtu umemaliza miaka 10 na uanze kuandika. Andika pale akiwa mgeni, uelewe kabla ya maisha kuendelea.
Write it when someone is new.
Wasikia vijana mnataka kuoa na kuoa.
Do you hear me, young men who want to get married?
Masharti yako ongea pale mwanzo.
Just give out your policies in the beginning
Na uwe na moyo safi.
and have a pure heart.
Sio unanena kwa hasira, unanena ukiwa na hasira.
You don't speak when you are hungry. Just have a pure heart.
Ha? Ukibisha pesa zangu
If you hide my money
na nione umepeana kweli, hapo ninaweka X.
and I find that you have taken it to your home, put an X.
Tuwe na mashauri, tupeane kwetu, tupeane kwetu.
We need to agree, take it to your home or to my home.
Kuna watu hiyo siri muondoe.
There are people who have those secrets, take it away from you.
Kuna mmoja aliolewa naye ana mvulana kina panga na kupiga ndege,
Someone was married and she had a boy who was having a pet.
na wakapasha harusi na hakumwambia.
Then they got married and he never told her.
Baada ya miaka 2 mvulana ndio huyo akasema, na huyo alikuwa wangu, nilizaa wakati nilikuwa mtu wa mataifa.
After 2 years, the boy came and then she said, this was my boy. I fathered this boy when I was in the world.
Mletee kabla ya harusi, umwambie huyu nilizaa nje ya ndoa.
Bring the child before you get married. Tell that I have.
Ukimwambia na mumeoana, hiyo una moyo, utaondoa moyo safi.
If you tell him that you are married, you take away the clean heart.
Usimpishe.